Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Happy Sabbath, happy weekend popote mlipo. Karibu ili niweze kuwasogezea na kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunionyesha, kwa sababu ya bila nyinyi singekuwa nimefika mahala ambapo nilipo. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mgawanyiko ndani ya serikali ya Bwana Ruto unazidi kuongezeka kila kukicha. Mgawanyiko unazidi kupanuka, aswa tukiwa tumesalia na miaka miwili sasa tuingie kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba kuna viongozi wakizungumza automatically unajua kwamba huyu ni William Ruto alikuwa anafaa kuzungumza, lakini William Ruto ameweza kuwatumia kupitisha ujumbe. The likes of Kimani Ichung'wah, the likes of Oscar Sudi, the likes of Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi, the likes of Aaron Cheruiyot. Wao wakizungumza unajua kwamba ni William Ruto anazungumza. The likes of Farouk Kibet wakizungumza automatically unajua kwamba ni William Ruto alikuwa anazungumza, lakini ameweza kuamua kuwatumia kupitisha ujumbe ambao ni fiche. Now, kuna majina ambayo yanatarajiwa kutolewa kwa serikali, na majina haya yatataja viongozi ambao ni corrupt kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi ambao wameamua kujipea tenders katika serikali ya Bwana Ruto. Viongozi hawa inasemekana kwamba ni makatibu wakuu pamoja na ni mawaziri mbalimbali kwenye wizara mbalimbali ambazo wanashikilia. But ladies and gentlemen, siasa inahitaji uweze kuzielewa. Siasa za Kenya unahitaji kuzielewa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea prrrr kwenye ulingo wa siasa. Kila kitu huwa kimeweza kupangwa kutimiza lengo fulani. Yaani kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba in politics nothing happens just out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics just happen out of, yani just happens for the sake. Mbona ninazungumza hivi? Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, mtu wa karibu wa William Ruto, mtu mwenye yuko na mamlaka ndani ya hii serikali ya Bwana Ruto, ameweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii ujumbe ambao umeweza kuleta joto kwamba anazidi kumalizia malizia orodha ya majina ya viongozi ambao ni mawaziri na makatibu wakuu ambao wanajipea tenders. Na kulingana na katiba, kiongozi hapaswi kujipea tenda. Endapo utapatikana umeweza kujipea tenda, unahitaji kufutwa kazi. Are you thinking what I'm thinking? Relax, niweze kukusimulia na kukuelezea kwa undani. Lakini kwanza kabisa ninaomba tuweze kupitia chapisho lake Oscar Sudi, jinsi ambavyo ameweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii zaidi ya lisali moja ambalo limeweza kupita. Jinsi ambavyo unaona hapo, Oscar Sudi akaweza kutundika hivi kwenye mitandao yake ya kijamii: I'm finalizing on an earth-shaking report that will expose government officers, majorly heads of procurement in parastatals and ministries who are favoring their own companies under proxies to scoop multi-million government tenders. These well-known individuals are discriminating against and mistreating legit businessmen by looking them out of by locking them out of public government tenders despite being qualified. I will be calling out these culprits one by one who have our ministries in a chokehold. Na nielewa wapenzi watazamaji, kwa lugha ya Kiswahili Oscar Sudi anasema kwamba anazidi kumalizia malizia majina ambayo yataweza kushtua Kenya, majina ya viongozi ndani ya parastatals, yaani makatibu wakuu pamoja na wizara ambao wanajipea tenda kuelekea kwa kampuni zao, tenda za serikali, kuiba mali ya serikali. Unajua kipindi ambapo maybe serikali inahitaji chai alafu unapea kampuni yako iweze kusupply chai, hiyo ni corruption. Now Oscar Sudi anasema eti kwamba hawa viongozi ndani ya parastatals mbalimbali pamoja na ministries wanajipea tenda. Akaeleza kwamba hawa viongozi wanatupilia mbali makampuni ambayo yameweza kufuzu kupewa kandarasi, kupewa tenda, lakini wanaamua kujipea. So akaeleza kwamba atakuwa anamtaja mmoja baada ya mwingine. Lakini ladies and gentlemen, wacha niweze kukuuliza hivi. Unajua hoteli ya William Ruto? Unajua hoteli ya William Ruto ambayo inaitwa Weston Hotel jijini Nairobi? Katika ripoti ambayo niko nayo kwa simu yangu, hoteli ya William Ruto imeweza kupewa tenda ya zaidi milioni 70. Is it milioni au bilioni? Kusupply vyakula kuelekea kwa wageni ambao wanafika upande wa State House, kuelekea kwa wageni ambao wanafika kwenye mikutano mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Let me ask Oscar Sudi, ataenda kuanzia kampuni ya William Ruto kwa hiyo orodha ama vipi? Ama ni siasa wanapiga? Number 2, Oscar Sudi, kipindi kimoja tuliweza kuambiwa na Riggy G, the truthful man, kwamba Oscar Sudi ameweza kupewa tenda ya shilingi milioni 300 kila mwezi kuchukua watu wake upande wa Nairobi kuokota garbage, kuokota makaratasi. So upande wa Nairobi Oscar Sudi yuko na kampuni yake ya kuokota makaratasi uchafu, anapewa 300 million per month. Yeye ataweza kujianzia mavipi? Sometimes we need to think. Tusije tukasema oh, sasa William Ruto ameanza kufanya kazi, amejianzia. Amejianzia, ladies and gentlemen. Kwa hii serikali ukipea Oscar Sudi tenda mnakubaliana. Ukimnyima tenda kwenye wizara yako mnakosana na anaanza kukupiga vita. Do you know the reason as to why Oscar Sudi na Gachagua waliweza kukosana? Oscar Sudi alikuwa anataka kubebea Rigathi Gachagua akili, and that is why ulikuwa unasikia Gachagua akisema kwamba the close friends of President Ruto, the likes of Oscar Sudi, Farouk Kibet, wao ndio walikuwa wanakosanisha hao viongozi. Kipindi hicho hicho Oscar Sudi ameweza kuchapisha huo ujumbe. Mtu mwenye anaitwa senator wa kaunti ya Kiambu, I think ni Kiambu, senator wa kaunti ya Nyandarua, sio Kiambu, mwenye anaitwa Kaba Methu senator, ama ukipenda Methu, akakuja kareply kwa ujumbe ambao Oscar Sudi aliweza kuchapisha hivi: I'm sure in your list you will have Kamau, Mwangi, Wamcugu and Gachagua to help you set the stage of the purge meant to remove Kwekwes from government. Be shameless, just remove them with the same impunity you removed the deputy president without necessary Taking them through shame and ridicule. Otherwise, if you were so sincere, the first name will be Oscar Sudi. Nina imani kwamba Methu, Senator wa Nyandarua, ameweza kueleza pointi yangu ya kwanza. Senator anasema hivi, nina imani kwamba katika orodha yako ambao utakuja kutoa utaanzia Wakikuyu. Utakuwa unasema kwamba Mwangi amefanya kitu fulani, Kamau amefanya kitu fulani, Wanjugu amefanya kitu fulani, Gachagua alikuwa anajipea contract ili kuweza kufanya mambo yenu ya kisiasa ambayo mnataka. Wakaweza kuwaambia kwamba ama Methu akaweza kumwambia kwamba ni vizuri muweze kuwaondoa kuliko kuwapitishia aibu ambayo mliweza kupitishia Rigathi Gachagua. But ladies and gentlemen, do you think the statement of Oscar Sudi is so genuine? Unahisi kwamba ujumbe wa Oscar Sudi ulikuwa unamaanisha kuweza kuwaondoa wale ambao wameweza kukosa kwa serikali? For me, no. For me, no. Hii ni siasa inapigwa hapa. And that is why ninataka niweza kukueleza sababu tatu ambazo zimeweza kumfanya William Ruto kumtumia Oscar Sudi kuchapisha ujumbe kama huu kwamba watawaondoa viongozi ambao wamekuwa wakijipea contracts ndani ya serikali. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele, kwa sababu ukifanya hayo ambayo nimeweza kukueleza utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 hapa nchini. Na nielewa wapenzi watazamaji. Na ikiwa uko na credit unaweza ukatusukumia wapenzi watazamaji, ili tuendelee kupata data jamani. So ni kitu gani ambacho kimemfanya William Ruto kupitia kwake Oscar Sudi kusema eti kwamba wanataka kuweza kuwaondoa ama wanataka kutoa majina ya wale viongozi wote ambao wamekuwa wakijipea tenders? Reason number one, William Ruto is looking for an excuse for the coming cabinet and the parastatal reshuffle. William Ruto anatafuta kijisababu kupitia kwake Oscar Sudi ili kuandaa jukwaa kwa wale ambao atakuja kung'oa kwenye serikali ya Kenya Kwanza, muso mawaziri pamoja na makatibu wakuu. Tunaambiwa kwamba ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuna jumulisha mawaziri ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua na William Ruto. Kwa sababu Gachagua ameweza kuondolewa, wandani wa Gachagua wanapaswa kuweza kuondolewa, wandani wa Kithure Kindiki waletwe. Kwenye upande wa makatibu wakuu kuna wandani wa Rigathi Gachagua. Wandani wa Gachagua wataondolewa, alafu watu wa karibu wake Kindiki waletwe. So hii ni sababu ambayo William Ruto anatafuta kuweza kuwaondoa wale ambao ni wake Rigathi Gachagua, alete wengine. And that is why uliweza kusikia Senator Methu akisema kwamba I'm sure in your list you will have Kamau, Mwangi, Wanjugu and Gachagua to help you set the stage of the purge meant to remove Kwekwes from government. Ulikuwa unaelewa hiyo statement kweli? So hii ni excuse ambayo William Ruto anatafuta kuweza kuleta ama kuweza kuandaa jukwaa kwa kuwaondoa wandani wake Rigathi Gachagua, kuwafuta kabisa, alete wandani wake Kindiki pamoja na Raila, because tunaambiwa kwamba Raila Odinga ameweza kupewa almost 99 parastatals, aweza kuwachagua watu wake. So ili kuweza kuchagua wandani wake Raila Odinga na Kindiki, lazima waondoe wandani wake Rigathi Gachagua. In politics nothing happens just out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Trust me, kwenye hiyo orodha ambayo Oscar Sudi atatoa hautaona jina la William Ruto.
Hautajiona, hatajiona yeye mwenyewe pale, ama hataweza kujiandika. Hautaweza kuona Mkale, utaona. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya William Ruto kupitia kwake Oscar Sudi anataka kuleta hichi kitu. William Ruto anataka kuweza kujionyesha kuelekea kwa wananchi kwamba anapigana na ufisadi ndani ya serikali, ili asije akaonekana kwamba aliweza kumng'oa Gachagua kwa serikali kwa sababu ya kisiasa. Nothing in politics happens just out of a mere coincidence. William Ruto is pretending to be fighting corruption so as it does not look like they removed Rigathi Gachagua from power because of politics. Nanielewa? So walikuwa wanasema eti kwamba Gachagua alikuwa corrupt, so wanataka kuondoa viongozi ambao wanasema eti kwamba they are corrupt katika serikali ya Kenya Kwanza, ili waweze kuonekana kwamba wanapigana na ufisadi. Siku ambao watataja William Ruto alafu wataje Oscar Sudi, hapo nitasema kwamba hiyo list iko genuine. Lakini without William Ruto and Oscar Sudi and Kipchumba Murkomen, hiyo list si genuine. Sababu number 3, ladies and gentlemen, ya kuweza kusema eti kwamba wataweza kuwataja wale viongozi ambao ni corrupt, I think William Ruto is realigning his government towards 2027 politics. William Ruto anazidi kuandaa serikali yake aweze kuleta wale ambao wanamwamini, wale ambao anaamini kwenye serikali yake kwamba watamsaidia kuweza kupata kura za mwaka 2027. Unanielewa? I don't know what is your take. That is my take. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na haya ambayo William Ruto anapitisha kupitia kwake Oscar Sudi. Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki.